Moja kwa moja mtazamaji, hadi katika eneo la Westlands hapa kaunti ya Nairobi, haswa kituo cha kupigia kura cha Gigiri ambako mwanahabari wetu Abdiaziz Hashim yuko kule, amekuwa kule tangu mapema hii leo kuweza kutuletea moja kwa moja matokeo na matukio ambayo yamejiri kule. Kwako Abdiaziz Hashim.
Indeed, the day is here, and of course we are here at KTCC in Gigiri, where Westlands constituency main tallying center. Of course, this is where the voter tally will count for the members of parliament of Westlands. We do know that Tim Wanyonyi is currently the incumbent member of parliament, but of course many are seeking to unseat him. That is a matter of wait and see. But the bone of contention early this morning is that many Kenyans flocked here, braved the early cold to ensure that they get at least a chance to vote for their preferred candidate. Over 160,000 of them are expected to queue here at Gigiri KTCC, and of course many of them came as early as possible. But as you can see right behind me is that the Independent Electoral and Boundaries Commission, that is the IEBC, is currently setting up right now. That is what is puzzling many Kenyans. They came here as early as 2 a.m. in the morning, and currently it is 7:29. Many of them already queued here. And of course, you can see Member of Parliament Tim Wanyonyi is currently in there, but the Independent Electoral and Boundaries Commission, that is the IEBC, is currently setting up. That is the bone of contention, as many Kenyans came here as early as 2 a.m. in the morning. You can see behind me, these are some of the preparations that are being made right now. It is, I'm telling you, it is 7:30 a.m. in the morning, but they are still making preparations to ensure that the voters start. Let's get to, of course, even talk to Mheshimiwa right here. Mwesh, thank you for joining us at Ebru here. We are live already. Can you tell us as to why the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC, is starting late? What's your comment on that?
I'm not privy to why they're starting late, but we are aware that voting should have started at 6, and right now we can see is when they are doing their preparations. I hope and I believe that the time lost will be compensated at the end of the day, because we have lost 1 hour, and at closing, they must also give people more time to vote, because they cannot close at the time they are supposed to close when they have started late. So we hope that as they start also, the process will go on without any delay. Yeah.
Mwesh, have they given you any reason as to why they're starting late?
I think they were just, maybe they underestimated the process and disbursement of material. And also, as you have realized that I've heard even on radio, various stations across the country, the confusion in dispersing wrong materials to polling stations. So sometimes they have arrived and then they realize they've carried material for a different place. That also has caused delay. But what we are appealing to all people who have turned out to vote, please be patient. Don't go back. The delay could have been caused by something, but we hope that all the time lost will be compensated so that people can vote without any more delay. Yeah.
And of course, Mwesh, you have seen ballot papers, given that this is the tallying center, they are being distributed right now. Is that something that should perturb many voters here, over 160,000 of them?
Yes, I think it may cause panic, but we hope IEBC is going to address this so that they let Kenyans know the delay, what has caused the delay, and any challenges must be addressed immediately. We don't want people to get impatient waiting on the queues. So for me, I just want to appeal to Kenyans, please, if you have turned up to vote, just wait and vote. Don't go back home. Wait and vote and make sure that you have cast your vote. And those who are already on the queues, please wait. I'm sure things will be in place very soon and when we start voting. But the delay is actually worrying. Yeah.
And of course, thank you so much. That is Mheshimiwa Tim Wanyonyi currently addressing the members of the Fourth Estate in terms of course, ensuring that, as you can see behind me, the Independent Electoral and Boundaries Commission here at Gigiri KTCC are currently preparing themselves for this particular polls. And of course, let's go to back out there. Let's take at least to talk to a little bit of the residents out there and of course get their frustrations in terms of as to why this polling center has of course opened up late. Let's get the views. Huyu kaka alisema alikuja hapa kuanzia saa 8. Haya.
Tuanzie tu kwa majina, tueleze ulifika hapa saa ngapi na tueleze maoni yako kuhusiana na IEBC kuchelewa kuanza kwa uchaguzi.
Kwa majina naitwa Zake Lodira. Tulifika hapa mapema kuanzia saa 9 na kuna matayarisho yote imekuwa hadi saa hii ndio tumeona imeanza. Ndio. And I wish uchaguzi itakuwa mzuri. Naona IEBC wamefika na uchaguzi itakuwa salama.
Asante sana kaka, tuende kwa huyu mwenzako unaitwa Kizito Shiosho. Aya, Kizito, tueleze maoni yako ni yepi kuhusiana na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka imeweza kufika saa hii ila hali nyinyi mlifika mapema hapa.
Kama kwa upande wangu nimefika saa 10 ya usiku nikiwa na hamu na haja ya kuja kupeanana nini yangu, lakini sasa shida tu nimekuta nafasi ya kuchelewa ndio iko zaidi kwa wingi. Wakurugenzi wenye kusimamia labda na sijui shida imekuwa wapi, lakini tunavumilia tu sababu tumefunguliwa sasa kituo kuanzia saa 1:30 hivi tutavumilia. Yeah.
Asante sana. Labda tupate maoni ya mama mmoja hapa. Mama, asante sana kwa kuungana nasi kwa hapa Ebru TV. Tueleze unaona maoni yako kuhusiana, mulifika hapa mapema, tume huru ndio inaanza kujiandaa, saa hii ni saa 1:30, maoni yako ni gani?
Mimi kwa upande yangu sijafurahia na IEBC kwa sababu afadhali mtu mmoja angekuja atuelezee chenye inatendeka. Kutoka saa 10:30 mpaka saa hii hakuna mtu anatushughulikia, hatuelewi kuna nini. Tukiangalia kwa mtandao tunaona kweli watu wengine, nafasi zingine watu wamepiga kura. Kwa hivyo sisi tunaona sio vizuri na tunaomba afadhali watushughulikie tuende nyumbani. Kuna wengi wako hapa inafaa waende kazini, wenzao pia wakuje wapige kura. Kwa hivyo tunaomba at least wafanye spidi.
Maybe maoni ya mwisho kaka, tueleze jina lako alafu tutolee maoni yako. IEBC inaweza anza saa hii uchaguzi, wewe unaona ni kwa nini wamechelewa?
Naitwa Suleiman Wanyonyi, na kwa sasa ni tuseme ni saa 1 karibu na 40, na tungeanza kama kufuatana na masaa tungeanza kuvote at 6. Sasa hiyo masaa yote yenye tumekaa hapa na tumerauka, tunajua itafunga 6. IEBC itafanyaje? Wako na njama ya kufungia watu wengine nje kuvote ama mpango ni upi? Sisi tunashangaa juu watu ni wengi, hata ukiangalia kila mahali watu ni wengi, na najua hiyo masaa inafaa waangalie na kuna utepetevu mahali fulani, na IEBC inafaa wakae chini na waone hii swala watashughulikia namna gani. Hatujafurahia hata kidogo. Tumekuja usiku na hiyo ni hatari, hata kwa tumehatarisha maisha kufika hapa mapema. Asante.
Those are the frustrations of some of the Kenyans who are queuing as early as 2 a.m. today, and of course to have their say on who will become their next, of course, from the presidential all trickling down to the members of the county assembly. As my cameraman could punch to his right, you can see there are various streams here at, of course, the Gigiri KTCC Center, of course, to ensure that the polling continues this particular morning. And of course, we'll be duly informing you in our subsequent bulletins. We are trying to go to various polling centers here in Westlands constituency. We do understand Loresho Primary School, that is where, of course, the Secretary General of the ODM party, that is Edwin Sifuna, will be voting there, and many other leaders. For now, back to you.
Shukran sana mwanahabari wetu pale Abdiaziz Hashim akituelezea tu kuhusiana na yanayojiri katika eneo bunge la Westlands.